It gives me immense pleasure to welcome you all to the launch of our new redesigned website.
We are launching our new website, and it's vital in every journey of a product. It's good to revamp your product.
Sekta ya utalii Mombasa imeanza kurejea katika hali ya kawaida huku hoteli za kifahari zikianza kurekodi idadi kubwa za watalii wa kimataifa na wa humu nchini baada ya msukosuko wa maandamano ya Gen Z kote nchini kuathiri pakubwa biashara hiyo.
Yes, the Gen Z voice definitely affected our business. Our main source business is from Nairobi, especially the MICE market, the conferences. So because Nairobi was locked, no movement, so there was no business down in Mombasa.
Wamiliki wa biashara hizi wanasema wakati kama huu wanalazimika kutegemea watalii wanaoingia nchini kupitia bahari na wachache wa kutoka Mombasa.
So we survived mainly with the overseas market and the locals, just from Mombasa. So definitely it affected.
Aidha, wanasema mabadiliko yanayoshuhudiwa kwenye serikali wana matumaini yatapelekea biashara zao kufanya vizuri tena.
And now we are glad. I think the changes was long overdue for all of us, because we need a vibrant country, a flowing economy, so that also business flow our way.
Kwa upande mwingine, wamesisitiza watalii wengi wanapendelea hoteli za Mombasa kutokana na usalama na utulivu ulioko ukilinganisha na maeneo ya kati mwa nchi.
Another thing that favors Mombasa is the rates. The rates are a bit lower than Nairobi. And people need a quiet environment like Mombasa in order to be productive when it comes to seminars, conferences. So Nairobi and Naivasha is still their first choice. People are more productive in those environments. Then Mombasa, we are very flexible. You can work up to late in the night. Nairobi, because of traffic, security issues, you don't have that peace to work through.
Nikiripotia runinga Al Shifaa Mombasa, langu jina Farida Ali.